Pienga kishapulizwa moja kwa moja tunaambaamba katika michezo na burudani. Ni katika anga la michezo na burudani katika msimu wa michezo, msimu wa mwaka 2020, msimu wa mwaka 2021. Sintofahamu kubwa imeweza kutanda katika michezo na burudani kwa msimu huu wa michezo mwaka 2020, msimu wa mwaka 2021. Na hii ni kuhusiana na klabu ya Simba. Ni baada ya kupokea kipigo cha bao 1-0, lakini kijana mwekezaji Mohamed Dewji ambaye ameamua kuwekeza katika soka la Tanzania bara na kujikita vilivyo katika kuboresha miundombinu na kuinua vijana katika soka la Afrika ya Mashariki ama Tanzania bara. Kumekuwa na sintofahamu kubwa baada ya Mohamed Dewji ama Mo Dewji kuweza kuresign nafasi ambayo alikuwa nayo katika klabu ya Simba. Na hii yote imeweza kutokea baada ya klabu ya Simba wekundu wa Msimbazi kuweza kuchezea kipigo cha bao 1-0 dhidi ya Mtibwa Sugar. Ikiwa leo ni Januari 14 ya mwaka 2020. Undani wa taarifa hiyo ni kwamba usiku wa kuamkia leo Simba imepoteza taji la kwanza la msimu huu baada ya kukubali kipigo cha bao 1-0 mbele ya Mtibwa Sugar katika fainali ya Kombe la Mapinduzi iliyofanyika kwenye uwanja wa Amani mjini Zanzibar. Hata hivyo, wakati mashabiki na wapenzi wa Simba wakiugulia maumivu makali kwa kipigo hicho, mambo yamezidi kuharibika zaidi baada ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu hiyo Mohamed Dewji maarufu kama Mo kutangaza kuachia ngazi kutokana na kutoridhishwa kwa matokeo hayo. Mohamed Dewji baada ya muda mchache sana baada ya mechi kumalizika aliweza kuposti moja kati ya posti ambayo aliweza kuposti kupitia akaunti yake ya Twitter. Akaweza kuandika na nukuu, aliandika, "It's pity Simba couldn't win after paying salaries of close to 4 billion a year. I resign as a chair of the board and I will remain as an investor. Simba nguvu moja, I will focus on developing infrastructure and youth academy." Na katika posti hiyo aliweza kuandika katika lugha ya Kimombo. Katika taarifa yake kupitia ukurasa wake wa Twitter muda mfupi tu baada ya kumalizika kwa mchezo huo, Mohamed Dewji, na nukuu kwa Kiswahili, baada ya kulipa mishahara inayofika Tanzanian shilling bilioni 4 ama pesa ya Kitanzania bilioni 4 kwa mwaka, najiuzuru wadhifa wa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. Nitabaki kuwa mwekezaji na nitazingatia kukuza miundombinu na soka la vijana. Alimaliza kwa kusema hivyo Mohamed Dewji. Moja kati ya sintofahamu kubwa ambayo mashabiki wa Simba wengi wameweza kuwa na sintofahamu, hasa mashabiki damu wameweza kuzungumza kuhusiana na Mohamed Dewji kuweza kuachia ngazi hiyo. Mengi sana yameweza kuzungumzwa, lakini tuone kitu gani ambacho kitaweza kujiri. Lakini Mtibwa ambao walionekana kwa siku ya jana kucheza soka safi na kumiliki mchezo huo, ilipata bao lake la ushindi dakika ya 38 kupitia kwa Awadh Salum ambaye alipenya katikati ya msitu wa walinzi wa Simba na hatimaye kuweza kuleta madhara siku ya jana. Na uamuzi wa Mohamed Dewji ama Mo kuachia wadhifa huo Simba umeibua sintofahamu sio kwa wanachama tu, bali kuhusu hatima ya bodi hiyo ya klabu ya Simba wekundu wa Msimbazi. Moja kwa moja kuna mengi sana yameweza kuzungumzwa, lakini RC Makonda ambaye ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam pia ameweza kuwatuliza mashabiki kutokana na Mohamed Dewji kuweza kujiuzulu Simba Sport Club. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ambaye pia ni shabiki mkubwa wa Simba Sport Club, usiku wa kuamkia leo ametumia ukurasa wake wa Instagram kuwaomba mashabiki wa Simba watulie kuhusiana na taarifa ya Twitter ya mwenyekiti wao wa bodi Mohamed Dewji kutangaza kujiuzulu nafasi yake ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu hiyo kutokana na Simba kufungwa katika mchezo wa fainali ya Kombe la Mapinduzi mwaka 2020 kwa kufungwa goli 1-0 dhidi ya Mtibwa Sugar. Na nukuu aliweza kuandika kwamba matokeo ya mpira huleta furaha na huzuni kwa wanaofungwa. Natoa pole kwa timu yangu ya Simba pamoja na mashabiki wote na wanaoitakia mema klabu ya Simba. Aliweza kuandika kwamba sina uhakika na kinachoendelea kwenye akaunti ya Mohamed Dewji kama ni Mohamed Dewji mwenyewe ameweza kuandika. Naomba wana Simba tutulie, tutapata ukweli muda si mrefu. Tusisahau kuwa wapo watu pia wabaya hutumia mwanya huu kuvuruga amani na utulivu wa timu zetu. Simba nguvu moja. Aliweza kuyasema hayo RC Makonda. Shukrani sana. By the name, mimi naitwa Jimmy Godfrey. Endelea kuungana nami kila siku katika habari za kimichezo na burudani, bila kusahau makala zote na fakti za vitu vya ajabu. Utakuwa ni mtu wa kwanza kuhabarika nasi, lakini usisahau kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa mtu wa kwanza kuhabarika na kupata habari zetu. Panapo majaliwa tutakutana tena, na hii ni Zaleo TV. See you next time, na hii ni siku.